Jesus, we thank you, Lord. Asante Yesu. Bwana, tunalihimidi jina lako na kutukuza Yesu.
Majesty.
Asante kwa uzuri wako Bwana. How we bless your name, Jesus. How we honor your name, O God. You are worthy, Jesus. You are worthy, God. Wewe ni Mungu mweza wa yote Bwana. Wewe ni mweza wa yote Yesu. Umejaa neema na rehema Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Yesu. You are worthy, God. You are worthy, Jesus. You are worthy, King of glory. We say you are holy. You are more than able, God. You are awesome, Jehovah. You reign in power. You reign in justice, O Lord. You reign in righteousness, my King. Who shall we compare you with? Jehovah, you reign. No one like you, Jesus. Unastahili Bwana. Unastahili Yesu. Wewe ni Mungu mweza wa yote. Hakuna mwingine Baba. Wastahili wewe Yesu. Unastahili sifa na ibada zetu Baba. Unastahili kuinuliwa Jehova. Bwana, tunalika uweza wako mahali hapa. Jehovah, our heart's desire is that we may meet you. Our heart's desire is that we may give you worship that you're worthy of. That God, we may worship you in spirit and in truth, O God. Tunanyenyekea mbele zako Bwana. Tunatamani uguso wako. Tunatamani baraka zako. Tunatamani wewe kunena nasi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. You are worthy, King of glory. Wewe ni mfalme. Wewe ni Baba. Hakuna kama wewe Yesu. Wa kuabudiwa ni wewe Baba. Wa kuinuliwa ni wewe Yesu. Wa kupewa sifa ni wewe Bwana. We adore your name. We announce that you are King. Tunatangaza uweza wako. Tunatangaza uzuri wako. Tunatangaza fadhili zako Bwana. Bwana, katika ibada hii tunatangaza wewe ni mfalme. Na sasa tunakuja kinyume na kila sauti ya adui. Bwana, we are displacing every forces of the enemy that God you may have preeminence katika jina la Yesu Kristo. Oh Jesus. Oh yeah. Jesus, we worship you. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuabudiwa,
Jehovah, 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 Mungu aishiye.
oh, wakuinuliwa,
Jehovah,
wakuinuliwa, wakuinuliwa, ye Mungu,
Jehovah, Jehovah, Mungu aishiye.
ye wakupewa sifa, wakupewa sifa, wakupewa sifa, ye Mungu aishie, wakuinuliwa, wakuinuliwa, wakuabudiwa,
Jehovah, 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 Mungu aishiye. Jehovah, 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 Mungu aishiye.
Mungu aishie, ye wakusujudiwa, wakusujudiwa, wakusujudiwa,
Jehovah, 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 Mungu aishiye.
sina mwingine
Sina mwingine
wa kuabudu
wa kuabudu
ila ni wewe,
ila ni wewe, ni wewe Jehova.
sina mwingine
Sina mwingine
wa Wa kuabudiwa, ye wa kuabudiwa, ye Mungu
Mungu aishiye,
oh, wa kupewa sifa, wa kuinulia mikono, wa kupazia sauti, ye
Jehova, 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 Mungu aishiye,
wa kusujudiwa, wa kusujudiwa, ye wa kusujudiwa, ye
Jehova, Mungu aishiye,
Baba, wa kupewa sifa, wa kuinuliwa, ye wa kuinuliwa, Mungu ishie, sina mwingine
Jehova, Mungu aishiye, sina mwingine
Yesu
wa kumwabudu
wa kumwabudu ila ni wewe, ila ni wewe,
ni wewe Jehova,
sina mwingine
sina mwingine
wa kuabudu Yesu ila ni wewe,
wa kumwabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Imba Bwana, Bwana, Bwana,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni
yeah. Bwana wewe ni mwema, Bwana, Bwana,
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Yeah. Bwana wewe ni mwema, Bwana, Bwana,
Wewe ni mwema,
yeah.
wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Oh, wewe Bwana wangu,
Bwana, wewe ni mwema,
wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ni
Bwana umejawa msamaha, huruma na upendo.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana umejawa msamaha, huruma na upendo.
Upendo,
Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana umejawa msamaha, huruma na upendo. Wewe
Wewe ni mwema, wewe ni
Bwana, Bwana,
wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana, wewe ni mwema,
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana,
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Ni kwa neema yako tu hatuangamii. Bwana umwema, Bwana ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana,
Bwana Yesu,
wewe ni mwema,
tunakupa sifa.
wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Oh, ni kwa huruma zako Bwana hatuangamii. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, ewe Bwana.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Neema yako.
yako tunasonga mbele.
Hey.
Wewe ni mwema Yesu, wewe ni mwema, wewe Bwana.
Mwema, mwema.
Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Bwana Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Bwana wa majeshi, tunasema wewe ni mwema maishani mwetu. Tuna kila sababu za kukuinua wewe, kwa sababu tumeuona wema wako katika maisha yetu. Umekuwa mwema, umetulinda. Umekuwa mwema, umetuokoa. Umekuwa mwema, umetuhifadhi. Umekuwa mwema, umetutetea. Oh, wema wako umetuvusha milima na mabonde. Yesu, tunakupa utukufu na heshima. Haleluya. Shalabagaza kaya na baga. Asante Bwana. Tunakushukuru kwa ibada hii ya pekee. Tunakushukuru kwa sababu Bwana hauchoki kuwa nasi, hauchoki kutuelekeza, hauchoki kutushika mkono. Wema wako unatupeleka mbali. Wema wako umetutoa mbali, unatupeleka mbali. Ndio maana asubuhi ya leo tunakuabudu. Tunapoingia kwa ibada hii ya pili, tunatangaza wema wako ukakalie mahali hapa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu utatawala. Asante kwa sababu Roho wa Bwana utatamalaki, utakutana na maisha yetu, utakutana na hoja ya kila mmoja wetu, kwa sababu wewe ni mwema. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha,
You are Alpha and Omega.
oh, and Omega.
We worship you alone. You are worthy to be praised.
Once again, you are Alpha.
You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised.
Jesus, you are Alpha.
You are Alpha and Omega.
You are Alpha. Oh,
We worship you alone. You are worthy to be
Yeye ni mwema,
Bwana wa mabwana,
yeye yuko hapa Bwana.
Bwana wa mabwana,
Oh, yeye ni mwema
Bwana wa mabwana,
Bwana, anaweza yote.
Bwana wa mabwana,
Apewe sifa.
Bwana wa mabwana,
Yeye ni mfalme wetu Bwana.
Bwana wa mabwana,
Oh, apewe sifa Bwana Bwana.
Bwana wa mabwana.
Haleluya.
Bwana, Bwana.
Wewe ni Bwana wa mabwana wote. Hakuna mwingine juu yako Bwana. You are the King of kings, the Lord of lords.
Yes, you are God.
We give you all the honor.
We give you glory.
We give you all the worship.
Yes, we give you Jesus.
We give you all the adoration.
We give you Lord.
For you are good God. For your mercy is upon us, O God. Thank you for the Holy Spirit. Thank you for your caring, O Lord. Sharabagadozimaga. Oh, wewe ni mwema Bwana. Achilia wema wako katika ibada ya leo. Achilia wema wako kwetu. Tutembelee Mungu wa mbinguni. Oh, shalabagazaka yanda bogozika yanama. Oh, shilabagaza. Oh, shalaba. Wastahili, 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 Yesu, wastahili, wastahili, Yesu wetu, wastahili, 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 Yesu, wastahili, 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 Yesu, wastahili, Yesu wastahili, oh wastahili, wastahili Bwana, hatuna kama wewe Bwana. Oh, wastahili, oh, wastahili, oh, Yesu. Ulibeba madhaifu yetu Bwana, wastahili ewe Yesu, wastahili wewe, wastahili, wastahili Yesu Bwana Yesu.
Wastahili,
Haleluya, haleluya. Yesu unastahili.
wastahili, wastahili,
Oh, oh, wastahili, wastahili Bwana.
Yesu, wastahili, wastahili,
Oh,
wastahili,
Yesu wastahili, yeah, wastahili, wastahili Yahweh,
Wastahili.
Wastahili,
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 worthy,
wastahili
worthy.
Yesu, wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili.
Wastahili,
Haleluya.
wastahili,
Bwana wastahili.
wastahili
Oh, shalabagadosh.
Yesu,
Wastahili.
wastahili,
Oh, kusifiwa.
wastahili,
Wastahili Yesu,
wastahili
Yesu.
Oh,
Bwana Yesu,
you're worthy,
hatuna mwingine kama wewe duniani na mbinguni, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana.
you're worthy.
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Ndio maana ibada hii tunasema wastahili.
Baba.
Katikati yetu Bwana, tunaamini Mungu wa mbinguni ya kwamba Mungu utaendelea kufanya makuu katikati yetu Bwana. Haleluya. Pokea utukufu na heshima, pokea heshima na adhama, maana wastahili.
Zipokee Bwana.
Katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba na tunashukuru. Naomba kila mmoja ampatie Bwana Yesu shangwe. Mpe Bwana shangwe na vigelegele. Mpe Bwana shangwe na vigelegele. Mpe Bwana shangwe na vigelegele.
Give you glory.
Bwana ni mwema na anastahili na anatosha na anafaa katikati yetu.
Amen. Amen.
Haleluya. Ninapotafakari mahali Bwana ametutoa na mahali ambapo Bwana ametufikisha, ninazo sababu za kusema Mungu wangu anastahili. Ninazo sababu za kusema anatosha. Ninazo sababu za kumtumaini zaidi. Ninazo sababu za kuendelea kusonga mbele, maana ninajua ni kwa uwezo wake na kwa mkono wake tumefika mahali ambapo tumefika. Tunasema hapa tumefika, yeye ni Ebeneza. Hakuna awezaye kujifikisha mahali ambapo amefika, lakini kwa mkono wa Mungu tunavuka na tunafika mahali ambapo Mungu amekusudia. Haleluya! Katika ibada hii ambayo ni ya pili, ningependa tuanze kwa kufungua kwa neno moja ambalo liko katika kitabu cha Zaburi 124. Inasema hivi: kama Bwana asingekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama Bwana aliyekuwa asingekuwa pamoja nasi, wanadamu wangelitushambulia. Ina maana tuna maadui wengi, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye yuko kututetea. Wanadamu ambaye wanayetuwazia maanguko, wanapojaribu kufanya mambo yao, wanakutana na Simba wa Yuda, nao wanaanguka. Mashambulizi yao yanakuwa sio kitu, yaani biashara zao zinaanguka, na Mungu anabaki kuinuliwa katika maisha yetu, na ufalme wake unazidi kutukuzwa. Haleluya! Mstari wa 6 inasema, na ahimidiwe Mungu asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ina maana kuna meno ambayo kila wakati huwa inasagwa. Wakati wakikuona wanasaga meno yao, wanatamani kukuangusha, wanatamani kukutafuna, lakini neno linasema ahimidiwe Mungu wetu. Haleluya! Apewe sifa Mungu wetu, yeye ambaye hawezi kuruhusu, yeye ambaye hawezi kuachilia, yeye ambaye hawezi kuachilia makusudi ya adui yakatimilika katika maisha yetu. Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa, huyo ndiye anayestahili kushukuriwa, huyo ndiye anayestahili kupewa sifa Haleluya. Ina maana kuna meno mengi yako tayari, yaani kukung'ata wewe. Lakini kuna Mungu mahali ambaye anasema huyu sio chakula chako, ambaye anasema hautafaulu, ambaye anasema hautafanikiwa. Yaani Mungu mwenye nguvu zetu. Tunapoingia katika hali ya kumsifu, nataka nikwambie, hata kama uliona dalili ya meno, hata kama uliona ukishambuliwa, hata kama uliona ukishindwa, tuko na Mungu katika ibada ya leo ambaye hawezi kukuachilia, ambaye hawezi kukupena kwa adui zetu. Ukweli ni kwamba maadui wanakumezea mate. That is the truth. Yaani shetani kile kitu anatamani kuona ni kuona wewe umeanguka, ni kuona wewe umesambaratika, ni kuona ya kwamba hiyo ndoa haitasimama, ni kuona ya kwamba watoto wako watavuta bangi tu. Lakini ashukuriwe Baba wa mbinguni, anasema hawezi kutuacha tuwe mawindo ya adui, na yeye ana nguvu zote. Yeye akisema ndio, hakuna wa kupinga. Yeye akisema umebarikiwa, hakuna wa kukanusha. Yeye akisema umeinuliwa, hakuna wa kushusha. Mpe Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. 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 Wakati napoimba Bwana ni mwema, ninapotafakari kule Mungu amenitoa, nasikiaga kusema yeye ni mwema. Yaani kama mimi nimefika mahali nimefika, yaani kama mimi ninaweza nikasimama mbele ya watu waliosoma, ni kwa sababu ya wema wa Mungu pekee yake. Haleluya. Wacha nisihubiri. Nasikia naweza kuwaambia sana kile Mungu anafanya, wema wa Mungu, the goodness of our Lord. Yeah. Wakati fulani nilikatishwa masomo kwa sababu ya adui kutaka nianguke, lakini namshukuru Mungu. Leo naweza nikachanganya Kiingereza huko huko ndani, na ninahakikishaga siwezi ongea kinyume. Bwana amenikarabati vizuri, at least. Ninajuaga past tense na He's a good God. I'm not learned, but I can speak English. Woo! I'm not a doctor, but I can heal in the name of Jesus. Yeah. Naweza nikamwambia mtu pokea uponyaji, na uponyaji ukawa ni fungu lake kwa sababu ya wema wa Bwana. Haleluya! Mpe Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Vigelegele, vigelegele. Karibu, karibu praise and worship. Praise and worship, praise and worship. Karibuni tuendelee kumwimbia Bwana ambaye ni mwema kwa kuchangamka, maana tunajua alikotutoa. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kwa Yesu, yeye ambaye hajakutoa kuwa mawindo ya adui. Haleluya.
Amen.
Mshangilie maana ni Mungu mwema. Ndio maana tunasema acheni Mungu aitwe Mungu asubuhi ya leo. Inua mikono yako, piga makofi ya juu kwa Yesu. Haya, mshangilie Bwana kwa furaha. Haleluya. Cheza, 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 cheza kwa Yesu. Kama una mikono miwili piga kwa Yesu.
Aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu.
Yeye anasamehe makosa yote, yeye ni Mungu, aitwe Mungu Baba.
Acheni Mungu, aitwe Mungu, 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 acheni Mungu, aitwe Mungu.
Acheni, acheni Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu, acheni Baba, aitwe Baba, ni baba yangu, acheni Mungu. Aya, cheza, cheza, cheza kwa Yesu. Hey, cheza kwa Yesu, cheza, cheza wewe. Aya, punga mikono kwa Yesu namna hii sasa.
Yeah.
Muinue juu tena.
Yeah.
Inua, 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 inua.
Yes, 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 yes.
Bariki, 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 bariki. Luwe, luwe, luwe.
Way,
Luwe Yesu, luwe.
way,
Luwe, luwe, luwe.
way,
Luwe Yesu, luwe.
way.
Luwe Yesu, luwe. Aya, ruka, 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 ruka kwa Yesu twende.
Yeah.
Ruka, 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 ruka kwa Yesu. Ruka. Murukia Yesu. Yeye aliye muumba wako, aliyekupa afya, akakupatia nguvu. Ruka kwa Yesu. Twende kwa Yesu, ruka.
Yeah.
Ruka, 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 ruka.
Why yes, why yes, why yes, why yes, why yes.
Aya, vigelegele na shangwe kwa Yesu. Cheza kwa Yesu wewe. Baba, tunakupa sifa maana unastahili. Cheza kwa Yesu. E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, Baba pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, tunakutukuza, twasema pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
E ni sifa za wana wako, Baba pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
E Baba, tunakuheshimu, twasema pokea sifa.
Baba, Baba, pokea sifa.
E wanao twakutukuza ili upokee sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
Oe Baba, pokea sifa kwa kuinua, pokea sifa kwa kuabudu, pokea sifa kwa kutukuza, pokea sifa, wewe ni mwema, pokea sifa, wewe waweza, pokea sifa, wewe waponya, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Aya, mpe Bwana sifa kwa mikono yako. Kila mmoja punga kwa Yesu. Twende.
Twende. Kila mtu cheza namna hii. Cheza. Cheza kwa Yesu. Cheza kwa Yesu. E Baba.
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
E Baba. E Baba. E Baba. Wewe waweza. Pokea sifa. Wewe watosha. Pokea sifa. Unatakasa. Pokea sifa. Unadumisha. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Yeah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Bwana tunakupa sifa.
Zipokee Bwana.
Bwana tunakupa sifa. Bwana tunakupa utukufu.
Pokee. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah kwa Yesu. Oh Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu zote, unastahili sifa za mioyo yetu, unastahili maabudu yetu.
Receive them, oh God. Stahili Bwana. You are
Tunashuka Bwana ili uonekane, tunashuka Bwana uinuliwe. Oh Yesu, hatuguzi utukufu wako, tunakupa utukufu wote, tunakupa heshima zote.
Zipokee Bwana. Receive all the worship.
Unastahili Bwana wa majeshi. Oh Mwana wa Mungu uliye hai, ninakupa sifa za moyo wangu, ninakupa sifa Bwana, ninakupa utukufu, maana wewe ni mwema.
Receive all the worship. Oh,
Moyo wangu inuka mwabudu Bwana. Moyo wangu inuka umsifu Bwana. Usisahau matendo yake, usisahau alikokutoa, usisahau matendo ya Bwana. Oh, kwa wema wake mwabudu Bwana. Oh, ambia moyo wako asubuhi ya leo umwabudu Bwana. Ambia moyo wako usiiname, ambia moyo wako usiiname, ambia moyo wako usishuke. Oh, mwabudu Bwana moyo wako.
Ya leo. Asante maana uko mahali hapa Jehova. Baba, ninakushukuru, ninakuinua. Asante Mungu wa milele, maana ya kila mmoja ambaye umemwezesha kuwa katika ibada hii ya pili siku ya leo. Asante mwana wa Mungu. Naomba Bwana ukanene nasi, naomba ukatembee katikati yetu Jehova, ukamtumie mtumishi wako kama chombo chako kwa utukufu na sifa ya jina lako. Pata nafasi katikati yetu Bwana, pata nafasi katika ibada hii, chukua nafasi katika ibada hii, chukua nafasi mfalme wa ajabu, chukua nafasi Bwana Yesu. Hakuna aliye kama wewe mwana wa Mungu. Uinuliwe mfalme, uhimidiwe. Asante Yesu. Oh Jesus, we worship your name. Asante Bwana. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa uwepo wako mfalme. Tuko katika ibada yetu ya pili Mungu, na tunaomba Bwana ukatutembelee mara nyingine tena, wewe usiyechoka nasi. Asante maana mfalme utaenda kunena na maisha yetu, utahudumia watu wako Bwana kulingana na mapenzi yako mfalme, maana tegemeo letu Bwana ni wewe, hatuna mwingine ila ni wewe tu mfalme. Mtumishi wako Bwana anaenda kutuletea neno, Mungu mtumie kadri ya mapenzi yako. Asante Bwana Yesu, maana hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen, amen. Thank you Jesus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa praise and worship yetu. Naomba tuwapigie makofi kwa kutuongoza vizuri katika ibada hii. May the Lord bless you so much. Na wakati huu ni wakati ambapo tunataka kwenda kulipokea neno la Mungu wetu aliye hai. Amen. Tumekuwa na wanafunzi kutoka Nairobi Pentecostal Bible College kutoka siku ya Jumamosi waliingia hapa, na tumekuwa na wao kwa door to door, tumekuwa na wao huduma pande za Namelok, na leo tumebarikiwa kupitia wao katika ibada ya kwanza, na pia hii ibada ya pili Mungu ataenda kutubariki. Amen. Bwana asifiwe. Fungua moyo wako na Mungu ataenda kusema na maisha yako. So leo tutaenda kumpokea mtumishi wa Mungu Pastor Prince Joel ambaye ataenda kutuletea huduma ya neno la Mungu. Naomba tuweze kumpokea kwa makofi mazuri, kumpokea kwa makofi mazuri, na Jose ataweza pia kusaidia katika ukalimani, na Mungu anaenda kutubariki. Amen. Wacha tuombe kwa neno la Bwana. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru maana ya mtumishi wako Prince Mfalme anapoenda kusimama hapa kuleta neno lako Jehova. Naomba Mungu mtumie kadri ya mapenzi yako. Neema juu ya neema ikawe juu yake Mfalme, ili lile neno umekusudia tulisikie Bwana tukaweze kulipokea. Nasi tujiweka wazi mbele zako ili Bwana ukanene na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini. Amen. Tumkaribishe kwa makofi mazuri. Asante, asante. God bless you.
Kwa majina ni Prince Joel Njoroge na nimeokoka. I love Christ as my personal savior.
Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Nafurahi kuwa nanyi. Turn to the person seated next to you, mwambie unakaa smart.
Nakaa smart. Manze.
So before I bring the word,
Kabla nilete neno la Mungu,
I would love to thank Mr. and Mrs. Saitoti.
ningependa kushukuru Bwana na Bi Saitoti.
Thank you so much.
Asanteni sana.
You know, when we came here, we got a new family.
Unajua wakati tulikuja hapa tulipata familia mpya
And Mrs. Saitoti became my mom.
na Mrs. Saitoti akakuwa mama yake.
Asante sana. We also thank the family of Betty Sankale.
Na pia tunashukuru familia ya Betty Sankale.
May God bless them.
Mungu awabariki.
Before bringing the word,
Kabla sijaleta neno,
Kimana, you have a blessing to have Bishop in this place.
Kimana amebarikiwa kuwa na askofu mahali hapa.
This is a great man of God.
Huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
Thank you so much, Bishop.
Asante sana askofu.
Thank you.
Asante.
I will go straight to the word.
Nitaenda moja kwa moja kwa neno.
And I will read from the book of Luke, chapter number 1, from verse 5 to 25.
Nitasoma kitabu cha Luka kuanzia mstari wa kwanza, Luka 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi 25.
25. And I've entitled my message, God is Never Late. Praise God.
Na nimeita ujumbe wangu kwamba Mungu hachelewi.
Na nitasoma na Kizungu.
Okay.
Luke 1 from verse 5, it says, There was in the
Luka 1 kuanzia mstari wa 5.
days of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zacharias of the division of Abijah. His wife was of the daughters of Aaron, and her name was Elizabeth.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
And they were both, verse 6, and they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
But they had no children, because Elizabeth was barren, and they were both well advanced in years.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana.
Verses number 8, it says, so it was that while he was serving as priest before God, in the order of his division, according to the in his division,
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya kuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu,
according to the custom of the priesthood, his lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord.
kama ilivyokuwa desturi yake, desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
And when the whole multitude of the people was praying outside at the hour of incense.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya saa ya kufukiza uvumba.
Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar of incense.
Akatokea na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him.
Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia.
But the angel said to him, Do not be afraid, Zacharias, for your prayer have been heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John.
Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana.
And you will have joy and gladness, and many will rejoice at his birth.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake.
For he will be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink. He will also be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb.
Kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
And he will turn away many of the children of Israel to the Lord their God.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
He will also go before him in the spirit and power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to their children,
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba ielekee watoto,
and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready a people prepared for the Lord.
na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumweka Bwana tayari watu waliotengenezwa.
And Zacharias said to the angel, How shall I know this? For I am an old man, and my wife is well advanced in years.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi.
And the angel answered and said to him, I am Gabriel, who stands in the presence of God, and was sent to speak to you and bring to you these glad tidings.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
But behold, you will be mute and not able to speak until the day these things take place, because you do not believe in my words, which will be fulfilled in their own time.
Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
And the people waited for Zacharias and marveled that he lingered so long in the temple.
Na wale watu walikuwa wakimngojea Zekaria wakastaajabu kukawia kwake mle hekaluni.
But when he came out, he could not speak to them, and they perceived that he had seen a vision in the temple, for he beckoned to them and remained speechless.
Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu.
So it was as soon as the days of his service were completed that he departed to his own house.
Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake.
Now after those days, his wife Elizabeth conceived, and she hid herself 5 months, saying, Thus the Lord has dealt with me in the days when he looked on me to take away my reproach among people.
Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeth alichukua mimba, akatawa miezi 5, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Thank you so much. So this is a story of Elizabeth and Zachariah.
Hii ni habari ya Elizabeth na Zakaria.
And so Elizabeth was barren, and the Bible says they were well advanced in years, meaning walikuwa wamezeeka.
Elizabeth alikuwa tasa na walikuwa wamezeeka.
The Bible says that they walked in the ordinances of God blamelessly.
Biblia inasema walitembea katika sheria za Mungu pasipo lawama.
Versions zingine, other version says they were righteous before God.
Maandiko mengine yanasema kwamba walikuwa wenye haki mbele za Mungu,
But they had no children.
lakini hawakuwa na watoto,
And they were well advanced in years.
na walikuwa miaka yao ilikuwa imesonga sana, walikuwa wazee.
You know, when I was reading this scripture,
Unajua, wakati nilikuwa nasoma ili andiko,
niliimagine kama ingekuwa saa hii. Just imagine ingekuwa saa hii. Una fast, you go for fasting, you praying, you're walking in God's ordinances.
unaomba, unafunga, unatembea katika maagizo ya Mungu.
But there is a contradictory. Hauna mtoto. You know, watu wanasema, huyu hata alilaaniwa. Wataongea, watu wataongea. But you are walking in God's ordinances. Praise God.
Lakini unatembea katika maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe.
You know, I know some of us, we've been in God's ordinances.
Najua wengine wetu tumekuwa katika njia za Mungu,
But we have situations zenye zinatukula, zinatusumbua.
lakini kuna hali ambazo zinatusumbua.
But today I have good news.
Lakini leo niko na habari njema.
In Isaiah chapter number 42, the Bible says
Katika kitabu cha Isaya 42 Biblia inasema
that I have kept silent for a long time.
kwamba nimenyamaza kwa muda mwingi,
But this day, I'm crying out the most.
lakini siku hii, Bwana asifiwe, ninafanya jambo kwa watu wangu.
Praise God. I'm doing something for my people. Praise God.
Bwana asifiwe.
You know, ningeomba mtoto tu mmoja, I want to show you something.
Ningependa mtoto mmoja nionyeshe kitu.
Mtoto tu mmoja, I wanna illustrate something.
Mtoto mmoja tu aletwe.
How kadogo tu. You know, sisi watu wa Mungu, praise God.
Amen.
You know, the Bible says,
Unajua Biblia inasema
no weapon formed against me shall prosper.
hakuna silaha itakayoundwa kinyume nami itakayofanikiwa.
Meaning, weapons will be there,
Kumaanisha kwamba silaha zitakuwepo,
but none of these weapons
lakini hakuna silaha yeyote itakayofaulu.
will prosper. Wacha nionyeshe. Najua sisi ni asanti. Sisi wote tumekuwa na watoto wadogo. So I have some siblings. Mimi ni mkubwa na kuna wengine wadogo. So kuna ule mdogo sana, huyu hata ni mkubwa. Ule mdogo mwenye anajifunzanga kutembea. So akitembea, you know, as a parent ama as an brother ama sister, you know, akianza kujifunza kutembea anaendanga akianguka. So wewe uko hapo unamshikilia mkono, anaanguka, unamsimamisha. Tunatembea tu, anaanguka, unamsimamisha. Anaanguka, unamsimamisha. And that's how Christians life iko. God anatushikilia hivi. God is holding our hand.
Mungu anatushika mkono.
And sometimes COVID inakuja, inatuangusha. But the Lord says, I am with you. Simama, tuende. Unaendelea hivi, business ina fail. But the Lord is with us. Praise God.
Mungu yuko pamoja na sisi.
Mungu ametushikilia na tuambia, let's go. I am with you. Praise God.
Wacha twende, niko pamoja na wewe.
Na tunasonga, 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 and the time comes,
Na wakati unafika,
the Lord carries you.
Mungu anakubeba.
Anatuambia twende sasa. He takes care.
Anakuambia twende sasa. Anakulinda.
You know, asante sana. He takes care. Unajua, Amekubeba, he takes care of everything.
Anakubeba, anashughulikia kila kitu.
Unaweza kuwa umeanguka miaka mingi, but as a Christian, the Lord is with you. Praise God. The Bible says, I am with you.
Lakini kama Mkristo, Mungu yuko pamoja na wewe. Biblia inasema kwamba niko pamoja na wewe, sitakuacha wala kukupungukia.
I will never leave you nor forsake you. The Lord is with us. Praise God.
Mungu yuko pamoja na sisi.
And as a good parent, because mtoto ameanguka ako na vidonda kwa mguu, unamchukua, unaenda unamuosha, alafu unamtengeneza, unampanguza vidonda vizuri.
Na kama mzazi mzuri,
Praise God.
Bwana asifiwe.
As Christians, we may have failed.
Kama Wakristo tunaweza kuwa tumeanguka.
Our businesses zimeanguka, COVID inakuja, our marriages haziwork, but the Lord is saying, I am with you.
Lakini Mungu anasema niko pamoja na wewe, na anakubeba.
And he carries you. Anakwambia, let me take care.
Anakuambia wacha nikushughulikie.
And when God is in control, nothing can be out of control.
Wakati ambapo Mungu anakushughulikia hakuna kitu kinaweza kuwa kinzani.
Unajua the biggest problem na sisi kama Wakristo, tukiwa kwa hiyo process, failures come, but the Lord is with us. Unaanguka, unajua ukianguka hivi kama mzazi, mtoto afikangi hata chini. Unafika chini, mtoto mzazi ashakuinua. Tunasonga. As Christians, hapa kwa hii process, we give up.
Saa zingine huwa tunavunjika moyo.
Na tunaachilia God. But God hawezi kuachilia. Mzazi hawezi achilia mtoto wake. Anakushikilianga tu.
Yes.
Let's go. Let's go. And when God carries you and takes you,
Wakati ambapo Mungu anakubeba, anakuchukua,
he restores everything that was lost.
anakurejeshea chochote ambacho kilikuwa kimepotea.
Zile zote ulipoteza kwa hii process, the Lord says, I will restore.
Mungu anasema nitakurejeshea.
And the Bible says, not just restoring, is restoring in abundance.
Na Biblia inasema si kurejesha peke yake, ni kurejesha kwa utele.
And the Lord heals our wounds.
Na Mungu anatuponya makovu yetu.
Anatuosha, tunakuwa sawa, at least tunakuwa smart.
Anatuosha. Yes.
Praise God.
Amen.
As Christians, keep believing. Praise God. It doesn't matter what you're going through,
Kama Mkristo endelea kuamini. Haijalishi kile unapitia, endelea kuamini.
but keep believing. Ambia Mungu, sikuachilii.
Mungu sikuachilii.
Ninakushika, twende, twende.
Nakushika, twende twende.
Because at the end, there will be joy.
Kwa sababu hapo mwisho kuna furaha.
There will be joy.
Kuna furaha.
The Bible says,
Unajua Biblia inasema
verses number 8.
mstari wa 8.
So it was that while he was serving as priest before God in the order of division, verse 9 inasema, according to the custom of the priesthood, his lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord, and the whole multitude of the people were praying outside of the hour. Turuke hapo pote tukuje verses number 13.
Mstari wa 13.
Verses number 11.
Mstari wa 11 samahani.
Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar of incense.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza.
And when Zachariah saw him, he was troubled.
Na Zakaria alipomuona alifadhaika.
He was troubled.
Alifadhaika.
But the angel said unto him, do not be afraid, Zachariah,
Lakini malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkewe Elisabeti
for your prayer has been heard, and your wife Elizabeth will bear a son, will bear a child.
atakuzalia mtoto mwanaume.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Zacharias was in the presence of the Lord.
Zakaria alikuwa katika uwepo wa Bwana.
Venye angel alikuja, he met Zacharias at the presence of the Lord.
Malaika alimkuta Zakaria katika uwepo wa Bwana.
Hakumpata huko nje. In the presence of the Lord.
Katika uwepo wa Bwana.
Meaning the Bible says in Colossians chapter 2 verse 10 that in the presence of God there is fullness.
Biblia inasema Wakolosai 2:10 inasema kwamba katika uwepo wa Bwana kuna utimilifu.
In the presence of God there is joy.
Katika uwepo wa Bwana kuna furaha.
There is freedom in the presence of God.
Kuna uhuru katika uwepo wa Bwana.
There is breakthrough in the presence of God.
Kuna kupenya katika uwepo wa Bwana.
And the angel appeared to Zacharias in the presence.
Malaika akamtokea Zakaria katika uwepo wa Bwana.
That's why the Bible says in Amos chapter 5 verse 4, seek and live, I will take control.
Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Amosi 4:5 kwamba tafuta na uamini nami nitashughulika.
Yeah, seek and live. Nitafute alafu uende. Seek me. Just be with me.
Nitafute na uniamini.
Because when you seek me, the Bible says in Matthew chapter 6 verse 33, seek first the kingdom of God, and all these things shall follow.
Biblia inasema katika Mathayo 6:33 kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine utazidishiwa.
Sometimes as Christians we go through a lot in life.
Unajua saa zingine kama Wakristo tunapitia mambo mengi katika maisha.
And sometimes situation unapata zimekuwa kubwa sana. For us it's big.
Saa zingine hali zinakuwa kubwa sana.
But today I want to tell you, it may be big for you, but it's not big for God.
Leo nataka kuambia inaweza kuwa kubwa kwako, lakini si kubwa kwa Mungu.
Because we serve a God of possibilities. Nothing is impossible in our God.
Kwa sababu tunamtumikia Mungu anayeweza, hakuna jambo asiloliweza.
Our God is big.
Mungu wetu ni mkuu.
Doesn't matter what you are, our God is big.
Mungu wetu ni mkuu, haijalishi kile unapitia.
In our sickness, God is big.
Katika magonjwa yetu Mungu ni mkuu.
In our marriages, as he work, but God is big.
Katika ndoa zetu Mungu ni mkuu.
God is big.
Mungu ni mkuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Zacharias alipatwa kwa presence. Presence. Si pale nje.
Uwepo.
Presence.
Uwepo.
So if you want God to meet you, be in the presence of God.
Kama unataka Mungu akutane na wewe, kuwa uweponi.
In the presence.
Kuwa uweponi.
In the presence of God, there is everything.
Kwa sababu uweponi mwa Bwana kuna kila kitu. Kila kitu kiko katika uwepo wa Bwana.
Everything in the presence. The Bible says, and the angel Gabriel told him,
Unajua Biblia inasema malaika Gabrieli akamwambia, maombi yako yamesikika.
your prayers have been answered. Your prayers have been answered.
Maombi yako yamesikizwa.
Sema, Lord,
Sema Mungu,
remember me.
nikumbuke.
Your prayers have been answered.
Maombi yako yamejibiwa.
As long as you are in the presence of God,
Kama uko katika uwepo wa Bwana,
you may be going through a lot, but God
unaweza kuwa unapitia mengi, lakini Mungu, yes.
ako na wewe. Anasema, I'm not in Hebrews chapter 13 verse 5. I am not leaving you nor forsaking you.
Waebrania 13 mstari wa 5 anasema kwamba sitakuacha wala sitakupungukia.
I am with you till the end.
Niko na wewe hadi mwisho.
Till the end.
Hadi mwisho.
So in this process, keep believing.
Katika hii safari endelea kuamini.
In this process, keep praying.
Kwa hii safari endelea kuomba.
In this process,
Kwa hii safari
praise God.
Bwana asifiwe.
And the Lord will meet you
Na Mungu atakutana na wewe katika uwepo wake.
in the presence. The Bible says, tukiendelea, you will bear a son, and you shall call his name John.
Biblia inasema
And you will have joy and gladness.
atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yohana, nawe utakuwa na furaha na shangwe,
And many will rejoice at his birth.
na wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
At his birth, meaning,
Kumaanisha
the Bible says you will have joy.
Biblia inasema kwamba utakuwa na furaha
And many will rejoice for his birth.
na wengi watashangilia kuzaliwa kwake.
Meaning, when the Lord blesses you,
Kumaanisha kwamba Mungu anapokubariki
he brings joy to your life.
analeta furaha kwa maisha yako, si kwa maisha yako peke yake, hata kwa kile ambacho kinakuzunguka.
Not just in your life, but in your surrounding. God brings joy.
Mungu analeta furaha.
The Bible says in Proverbs that the blessings of God brings joy
Biblia inasema katika kitabu cha Mithali kwamba baraka za Mungu zinaleta furaha na hazileti majonzi.
and not sorrow. When God blesses us,
Wakati Mungu anatubariki,
joy comes in.
furaha inaingia.
Joy comes in.
Furaha inaingia.
Praise God. The biggest problem na sisi kama Wakristo, we want blessings directly. Tunataka tu blessings. Tunataka healing directly, but we don't want the blesser.
Lakini hatumtaki yule ambaye anabariki.
When you have the blesser, automatically you have the blessings.
Wakati kuna yule anabariki, tayari uko na baraka.
When you have God in you,
Wakati una Mungu ndani yako,
healing becomes automatically.
uponyaji inatokea tu.
Breakthrough becomes automatically.
Upenyo unatokea tu.
Because the Bible says he is greater. He who is in me is greater
Maana Biblia inasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye nje.
than that that is in the world. Praise God.
Amen.
Have God
Kuwa na Mungu ndani yako
in you, and all these things
na vitu hizi zingine zote zitakufuata.
will follow. Nimefurahia sana mkiwa nimekaa pale when my brother amesema he can speak English na kuenda shule. He can heal.
Anaweza kuponya.
Si juu yake, it's because God ako na Mungu.
Kwa sababu ako na Mungu.
Hakuna utaongea fluent English fluent because you have God in you.
Sababu uko na Mungu utaongea kizungu vizuri.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says that,
Na Biblia inasema kwamba
and you will have joy and gladness, and many will rejoice
nawe utakuwa na furaha na shangwe, na wengi watakufurahia kuzaliwa kwake,
at his birth. For he will be great in the sight of the Lord, and shall drink neither wine nor strong drink.
kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo,
He will also be filled with the Holy Spirit, even from his mother's womb.
naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Verses number 16 nasema, and he will turn many of the children of Israel to the Lord their God.
Mstari wa 16, na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Meaning, when God blesses you,
Kumaanisha kwamba wakati Mungu anakubariki,
you need to use that blessing in the kingdom of God.
unafaa utumie hiyo baraka katika ufalme wa Mungu.
Because the Bible says, verses number 16, and he will turn many of the children of Israel to their Lord their God.
Kwa sababu Biblia inasema mstari wa 16, na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Mungu akikubariki na gari, kila Friday isilalange pale nje ya klabu. Inafaa inakuja hapa juu ya kesha.
Amen.
Because that is a blessing. God amekubariki.
Maana hiyo ni baraka, Mungu amekubariki.
Use that blessing in the kingdom of God.
Utumie hiyo baraka katika ufalme wa Mungu.
Usipeleke nje. God akikubariki na pesa, waga kanisani. In the kingdom
Kwa ufalme wa Mungu.
of God. And he shall be great.
Na yeye atafurahia.
Meaning, si kitu ati, si God blesses you anakupatia blessing moja. Kuna story ya elephants. Inasemekananga when an elephant can take around 1 year, around 1 year or 6 months to give birth to one child.
Wakati ndovu inaweza chukua mwaka mmoja ama miezi 6 kupata mtoto.
When ikishazaa,
Mwaka mmoja. Mwaka mmoja na miezi 6.
mwaka moja na miezi 6.
Wow, mwaka mmoja na miezi 6.
Lakini ikishaangusha, inaangusha jitu. Sio,
Baya.
dogs. Dogs in 6 months unapata ni twingi.
Umbwa miezi 6 zinakuwa twingi twingi.
But elephant ni mmoja tu. Lakini ni tisho, it's big.
Lakini ndovu inazaa moja kubwa ambayo ina
May God give you a blessing. A blessing, praise God.
wakati Mungu Amen.
Enye itashtua watu.
Amen.
Bora akubariki na watu.
Allah.
God has blessed me.
Amen. Mungu amenibariki.
Hii ni baraka ya Mungu. Praise, it's big.
Amen. Ni kubwa.
The Bible says he will be great.
Biblia inasema atafurahia.
Sio kitu hivi hivi. Praise God.
Amen.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
verses number 18, and Zachariah said to the angel, how shall I know this?
mstari wa 18, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo?
For I am an old man.
Maana mimi ni mzee.
How shall I know this?
Nitajuaje neno hilo?
Aje, mimi niko 40 sijaoa, nani ataingia box yangu? Niko 70 sina shamba. How will this happen?
Itafanyikaje?
How? Aje? And some of us are in this situation.
Na wengine wetu tuko kwa hali kama hii.
You are asking yourself, how?
Unajiuliza itakuwaje?
How?
Itakuwaje?
How will it happen?
Itakuwaje?
The doctors wameni sentence cancer, lifetime, nimepatiwa mpaka siku za kukufa. How?
Itakuwaje?
The answer is in the Bible.
Biblia, majibu yako katika Biblia.
Luke 1 verses number 37.
Luka 1 mstari wa 37.
The Bible says that everything is possible in God's name.
Biblia inasema kwamba yote yanawezekana ndani ya Mungu.
That it may be possible to you,
Inaweza kuwa haiwezekani kwako,
but it's not possible, but it's possible to God.
lakini kwa Mungu inawezekana.
It may be inaweza kaa kubwa sana kwako, but to God.
Lakini kwa Mungu ni kitu kidogo tu.
Hata niwape story. Mimi niko na sister mdogo. And my sister happened akiwa mdogo sana alichomeka. And so alichomeka hapa. Hapa and akapelekwa Kenyatta. And so Kenyatta ni ile time walikuwa wanadunga ati mtu shindano, inakuwa ni shindano unapata mpaka mtu ako na brush kwa tumbo. So hiyo time. So my sister alidungwa shindano ikamharibu mkono. And so ikakuwa lazima ende operation. And waliita the best doctor wa watoto, surgery ya watoto. And so ienda kaangalia mtoto. My sister alikuwa mdogo sana. Akamwangalia, he called my mom, he called my dad. Akamwambia, you know what?
Hapa possibility ya mtoto kusurvive ni 10%. My dad kusikia hivyo alifaint. Alizima. How? 10% aje? You are the best. Aje 10%? How? How? My mom kusikia 10% akaangalia daktari. Akamwambia, you say 10%? It's all right.
Umesema 10% sawa.
But that is your opinion.
Lakini hiyo ni yako.
Lakini Mungu ana God, hiyo si opinion ya Mungu. That is not God's report. It's your report.
Hiyo si ripoti ya Mungu, hiyo ni ripoti yako.
Watu wanaweza sema unakuwa umechanganyikiwa. Watu wanasema wewe ni maskini and you will die poor. But that's their report.
Hiyo ni ripoti yao.
That is not God's report.
Hiyo si ripoti ya Mungu.
What does the Bible say about us? That I am healed.
Biblia inasemaje kutuhusu kwamba tumepona?
That the weak will be strong.
Kwamba wadhaifu wana nguvu.
That the brokenhearted will be comforted.
Kwamba waliovunjika moyo watafarijiwa.
That I am an overcomer.
Kwamba mimi ni mshindi.
The Bible says in John that I am an overcomer.
Biblia inasema katika Yohana kwamba mimi ni mshindi.
Hii ni ugonjwa mimi na overcome.
Hii ugonjwa naishinda.
Because in Christ Jesus I am an overcomer.
Kwa sababu ndani ya Yesu mimi ni mshindi.
And that is what the Bible says.
Na hivyo ndio Biblia inasema.
So daktari akaangalia my mama akamwambia, hey, okay, you have faith, but probability yake ya kusurvive ni 10%.
Kuna imani lakini uwezekano wa yeye kuishi ni 10%.
So my dad alichukuliwa tena, tushapata mgonjwa mwingine, akapelekwa kando. So my mom was there and he prayed. Alienda hapo kwa mlango hapo nje and he told God, God,
Kaomba. Kamwambia Mungu,
healing is a portion. He just declared, aliomba tu.
uponyaji ni fungu letu.
Na akarelax sasa.
Aliomba tu.
Akarelax. Praise God.
Bwana asifiwe.
Na daktari alitoka nje. Some few walikaa hapo sana and daktari came out. He first hugged my mom.
Akamkumbatia mama yake.
Akamwambia, I want your God.
Akasema, namtaka huyu Mungu wako.
I want your God. Praise God.
Namtaka huyu Mungu wako.
Sisi masomo yetu yote ilikuwa it's impossible to us, to sisi, he was the best. Huyo daktari alikuwa the best.
No, daktari alikuwa ni mzuri zaidi.
But yeye chances yake, hata Igeza alidanganya mama yangu. Igeza alimwambia 10% ampe moyo. Chances ni kama hakuwa survive. But to him it was impossible.
Kwake ilikuwa haiwezekani.
But when God was involved,
Lakini wakati Mungu alishirikishwa, yote yaliwezekana.
everything becomes possible. Kila kitu in God presence there is everything.
Kila kitu ndani ya Mungu, katika uwepo wa Mungu kuna kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Ambia jirani yako kila kitu iko kwa Mungu.
Kila kitu iko kwa Mungu.
Kila kitu.
Kila kitu.
You know, Zacharias, how, aje?
Itakuwaje?
Number one, nikisoma hii scripture, Zachariah doubted.
Zakaria alishuku.
How? Because if he was a man of faith, angesema, wazi, wazi, yes, okay, amen.
Kama angekuwa mtu wa imani, angesema amina, itakuwa hivi.
But he said, how?
Lakini aliuliza itakuwaje?
How will this happen?
Itafanyikaje?
You know, he lacked faith.
Alikosa imani.
Faith.
Imani.
The Bible says in Mark chapter number 9, verse 23,
Biblia inasema katika Marko 9:23
that everything is possible to those that believe.
kwamba yote yanawezekana kwa yeye aaminie.
Everything is possible to those that believe.
Yote yanawezekana kwa yeye aaminie.
Have faith.
Kuwa na imani.
It may look big,
Inaweza kuwa ni kitu ni kubwa, lakini kuwa na imani.
but have faith. Have faith.
Kuwa na imani.
You know the opposite of faith.
Unajua kinyume cha imani,
Vile mimi ninasemanga, if you don't have faith, you have fear.
kama hauna imani uko na uoga.
And the Bible says, I have not given you the spirit of fear.
Biblia inasema kwamba sijakupa roho ya uoga.
So kama una imani unakosea Mungu. That is a sin.
Ni dhambi kutokuwa na imani.
Because God has given us the spirit of power.
Kwa sababu Mungu ametupatia roho ya nguvu.
The spirit of power.
Roho ya nguvu.
Sound mind.
Na kiasi.
Praise God. God has not given us the spirit of fear.
Amen. Mungu hajatupatia roho ya hofu.
Faith.
Imani.
Have faith.
Kuwa na imani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Have faith.
Kuwa na imani.
Amini.
Amini
That it shall happen for my sake.
kwamba itatendeka kwa niaba yangu.
It doesn't matter what I'm going through, but I have to keep the faith.
Haijalishi kile ninachopitia, lakini ninahifadhi ile imani.
Keep believing.
Endelea kuamini.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
And the angel answered and said to him, I am Gabriel who stands in the presence of God
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu,
and was sent to speak to you
nami nimetumwa niseme nawe
and bring you these glad tidings.
na kukupasha habari hizi njema.
But behold, you will be mute
Na tazama, utakuwa bubu,
and not able to speak until the day these things take place.
usiweze kusema mpaka siku ile atakapotukia hayo.
Meaning, they understood that hata unajua kama una faith unaongeanga tu, saa ingine mtu anaongeanga tu kuongea. How? Because alikuwa shaanza how will this happen?
Itafanyika aje hivi?
So the angel told you, you will be mute. Hautaongea until these things happen.
Malaika akasema kwamba utakuwa bubu hadi mambo haya yatukie.
Nilikuwa najiuliza mbona alikuja, mbona alikuwa bubu? And I
Na nikaelewa
understood that in Proverbs chapter 18 verse 21, the Bible says
Mithali 18:21 Biblia inasema kwamba uzima na mauti ziko katika nguvu za ulimi.
that life and death is in the power of your tongue. Ndio kwa maana alikuwa mute.
Ndio maana alifanywa bubu, kwa sababu angeongea kinyume.
Kwa sababu ange speak ill. And na angeongea ill, maybe kitu mbaya inge happen, hata maybe John angezaliwa. But because of that, hizo vitu zote, he became mute.
Akakuwa bubu
Meaning nothing and nobody can stop what God has started.
kwa sababu hakuna mtu ama kitu kinaweza kuzuia kile ambacho Mungu amekupa.
Because he understood huyu ataanza kuongea vibaya kuhusu huyu mtoto. And so wewe kwanza kuwa bubu. Kuwa bubu.
Yeah.
Nobody, nothing, hata president, nobody can stop what God has started.
Hakuna kitu, hata rais haezi, hakuna mtu anaweza simamisha kile ambacho Mungu ameanzisha.
Nobody can kill what God has brought to life.
Hakuna mtu anaweza ua kile ambacho Mungu ameleta kwa uhai.
Hakuna.
Hakuna.
Nobody.
Hakuna.
Na ndio maana Zakaria akakuwa bubu. Unajua what you know, praise God.
Bwana asifiwe.
You speak
Kile ambacho unanena
is what you possess.
ndio unapokea.
Na ndio kwa maana saa ingine wazazi wetu, unapata mtoto anaita, mzazi anaita mtoto ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe wewe. Alafu mtoto pale beza anakula jaba miraa. Wewe ulimuita ng'ombe, wewe ulimuita ng'ombe. When we speak, let's speak with revelation.
Wakati tunazungumza, wacha tuzungumze na ufunuo.
In this situation unasema, you know what?
Kwa hii hali unasema, unajuaje?
Mimi ni mgonjwa lakini I am an overcomer.
Mimi ni mshindi.
Utanipita tu. Alafu uko na confidence. Unatembea mpaka na style, kama ni mwanaume una bounce. Sasa hiyo unaumia ndani. But it's because you know that he who is in me is greater.
Kwa sababu unajua aliyeko ndani yako ni mkuu.
Is greater than this sickness.
Yeye ni mkuu kuliko huo ugonjwa.
Is greater than everything.
Yeye ni mkubwa kuliko chochote.
Marriage yangu iwork, lakini unasema lazima iwork.
Ndoa haifanyi kazi, lakini unasema lazima ifanye kazi.
Lazima ifanye kazi.
Lazima ifanye kazi.
Speak positive to your situation.
Zungumza mambo mazuri kwa hali yako,
Because what you confess is what you possess.
kwa sababu kile ambacho unakiri ndio unachopokea.
When you speak death, utakufa.
Wakati unaongea mauti utakufa,
But when you speak life, life comes in.
lakini ukiongea uzima, uzima unaingia.
Life comes in.
Uzima unaingia.
And today, let's speak positive to our situation.
Na leo wacha tuongee mambo mazuri kwa hali zetu,
Because God is greater.
kwa sababu Mungu ni mkuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And the Bible says, you will be mute and not able to speak
Biblia inasema utakuwa bubu
until the day these things will take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their own time.
mpaka mambo haya yatukie, kwa sababu haukuamini maneno yangu,
Praise God.
maana hukuyasadiki maneno yangu.
The Bible says in Isaiah chapter 60 verse 22
Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 60 mstari wa 22 kwamba wakati wa Mungu ndio bora na Mungu hachelewi.
that God's time is the best. And God is never late. God is never late.
Mungu hachelewi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says they were well, well advanced in, sasa hata ni kama watu wa 80 ama 90 years. Well advanced in years.
Walikuwa wazee sana,
Well advanced in years.
walikuwa wakongwe kabisa,
But the Lord remembered them.
lakini Mungu akawakumbuka.
The Lord remembered them.
Mungu akawakumbuka.
Verses number 25 says,
Mstari wa 25 inasema,
And the Lord, this is Elizabeth, let me read it. Then verse 25, it says, thus the Lord has dealt with me in the days when he looked on me to take away my reproach.
Wacha nisome mstari wa 25. Hivyo ndivyo Mungu alivyonitendea, hivyo ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
God has remembered me
Kwamba Mungu amenikumbuka
and has removed my shame, my reproach.
na ameniondolea aibu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
May the Lord remember us.
Mungu akukumbuke.
May the Lord remember us.
Mungu atukumbuke
And may the Lord remove our shame.
na atuondolee aibu.
Hiyo yenye inatukula, may God remove it.
Mungu atuondolee hiyo aibu.
May God handle it.
Mungu aishughulikie.
You know, when you have a covenant with God,
Unajua ukiwa na maagano na Mungu,
God takes everything that is beyond you.
Mungu anachukua chochote ambacho kinakuzidi,
Anything that is beyond you, God handles it.
chochote ambacho kinakuzidi Mungu anashughulika.
And may God handle our situation.
Na Mungu ashughulikie hali zetu.
And may God remember us.
Na Mungu atukumbuke.
You know, as I conclude,
Ninapoenda kumalizia,
I will read directly to taruka hizo scriptures zote to verses number 63.
naenda mstari wa 63.
And the Bible says,
Biblia inasema,
wacha tuanzie number 61.
wacha tuanze mstari wa 61.
But they say to her, there is no one among, wacha tuanzie 59.
Wacha tuanze mstari wa 59.
So, it was on the eighth day that they came to circumcise the child.
Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto.
And they would have called him by the name of his father Zachariah.
Wakataka kumpa jina la babaye Zakaria.
His mother answered and said, no, he shall be called John.
Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana.
But they said to her, there is no one among your relatives who is called by this name.
Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa yako aitao jina hilo.
Verses number 62, it says, so they made signs to his father
Mstari wa 62 nasema, wakamwashiria babaye
what he would have him called.
wajue atakavyo kumuita.
And he asked for a writing tablet and wrote saying,
Akataka kibao, akaandika kwamba
his name is John.
jina lake ni Yohana.
Unajua hiyo process yote after amezaliwa hakuwa anaongea. You remember the angel Gabriel alimwambia, you will be mute
Nakumbuka malaika alimwambia kwamba atakuwa bubu
until all these things happen.
mpaka haya mambo yote yatukie.
And he told him, you will, in verse, let me read it.
Na akamwambia, wacha nisome
Then the angel, verses number 13. But the angel said to him, do not be afraid, Zacharias, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John.
mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume na jina lake utamuita Yohana.
You know, bado hajaongea na mtoto amezaliwa. So walikuwa wanataka kumcircumcise, so walikuwa wanataka kuandika jina. Na akaulizwa, Zakaria, mtoto wako ataitwaje? Aliitisha tablet, writing pad na akaandika John.
Kaitisha kibao akaandika Yohana.
The Bible says immediately he began to speak.
Biblia inasema
Praise God.
pale pale akaanza kuongea.
Immediately.
Pale pale.
Meaning our miracles are connected to our obedience.
Inamaanisha kwamba miujiza yetu imeunganishwa na kutii kwetu.
Because kama angesema John, hata angewahi ongea. Because the Bible says immediately he wrote John.
Biblia inasema pale pale alipoandika Yohana.
Akaanza kuongea. Our miracles are connected to our
Miujiza yetu imeshikanishwa na kutii kwetu.
praise God.
Bwana asifiwe.
You know, the Bible says, go thee and make disciples.
Unajua Biblia inasema enendeni mkawafanye wanafunzi.
That is what the Bible says. And Omot, my brother Omot said today, go thee, and hiyo ndio ilikuwa sermon, go thee and make disciples.
Na mhubiri wa ibada ya kwanza alisema tuenende tukafanye watu kuwa wanafunzi.
Hiyo ni amri, it's a command. Go, go.
Hiyo ni amri.
Wewe uko tu hapo kwa nyumba unaona tu ka TV, watu wakiitwa pastor, bishop ameita watu, wewe uko kwa nyumba unaona TV.
Enendeni.
That is, you know, our miracles are connected to our obedience.
Miujiza yetu
The Bible says, go thee and make,
imeunganishwa na kutii kwetu. Biblia inasema enenda.
praise God.
Amen.
And go thee and make disciples.
Enda ukawafanye watu kuwa wanafunzi.
That is the work yenye tumepatiwa.
Hiyo ndio kazi ambayo Mungu ametupea.
Na mimi nilifurahia sana na bishop kwa hata kutoka tu ofisi kuenda.
Manze.
He understood For me to reach to the next level,
Alielewa kwamba mimi ili niweze kufika kiwango kingine lazima nitii neno la Mungu ambayo inasema enendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi.
I have to obey the word of God that says, go ye and make disciples. Praise God.
Bwana asifiwe.
Tuwe mkono ambia God, God help me to obey your word.
Inua mkono sema, Mungu nisaidie kulitii neno lako.
Nisaidie Mungu.
Nisaidie Mungu.
Help me.
Nisaidie.
God is never late.
Mungu hachelewi.
The Bible says
Biblia inasema
God's timing is the best.
wakati wa Mungu ndio mwafaka.
Unaweza kuwa unataka sai, but it's not God's time.
Unaweza kuwa unataka saa hii lakini huu sio muda wa Mungu.
Keep believing.
Endelea kuamini.
Keep hoping. Keep the faith.
Endelea kuamini, endelea kuwa na imani.
Keep praying.
Endelea kuomba.
Don't give up on God.
Usikate tamaa na Mungu.
Because God is with us.
Kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
God is walking with us.
Mungu anatembea na sisi.
And He, everything, hizi vitu zote zenye tunataka, tutapata.
Amen.
Just walk
Tembea ndani ya Mungu.
in God. And when you seek His kingdom,
Na wakati unautafuta ufalme wake,
all these things
haya mambo mengine yote yatakufuata.
shall follow. Let's stand up.
Wacha tusimame.
And I don't know, sometimes ama sijui ni wapi tuna feel like it's too late in my life.
Sijui ni wapi unahisi kwamba ni kama pamechelewa katika maisha yako.
And go before God and tell God, God,
Nenda mbele za Mungu mwambie Mungu,
remove my reproach.
niondolee aibu.
Remember me, O Lord.
Nikumbuke Mungu.
Remember me, O Lord.
Nikumbuke Mungu.
Because we serve a living God.
Tunatumikia Mungu anayeishi.
We serve a faithful God.
Tunatumikia Mungu mwaminifu.
The Bible says, I've kept silent for a while,
Biblia inasema kwamba kwa kitambo tu nimenyamaza,
but this is my time to act.
lakini wakati wangu ni sasa wa kufanya.
And this is our time.
Na huu ndio wakati wetu.
This is our time.
Huu ndio wakati wetu.
This is our time.
Huu ndio wakati wetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Oh, remember us, O Lord.
Mungu tukumbuke.
Remember us, O Lord.
Mungu tukumbuke.
Change our story.
Badilisha historia.
Change our story, O Lord.
Badilisha hadithi yetu Bwana.
Change our story.
Badilisha hali yetu Bwana.
Remember our lives, God.
Kumbuka maisha yetu Mungu.
It may be big for you, but it's not big for God.
Inaweza kuwa ni kubwa sana kwako, lakini sio kubwa kwa Mungu.
That everything, everything.
Kwamba yote,
You may have this question, how, aje itafanyikaje?
unaweza kuwa unajiuliza hii swali itafanyikaje,
But the Bible says everything,
lakini Biblia inasema kwamba yote, yote
everything is possible in God.
yanawezekana kwa Mungu.
Speak to your situation.
Zungumzia hali yako.
Speak to your marriage.
Zungumzia hali yako.
Speak
Zungumzia hiyo ndoa yako.
to your career. Speak.
Zungumzia kazi yako.
Your business may have failed,
Biashara yako inaweza kuwa imeanguka,
but God is restoring.
lakini Mungu analeta urejesho.
God is healing our wounds.
Mungu anatuponya makovu yetu.
Today, God is restoring in us.
Mungu anaturejeshea.
God is healing our wounds.
Mungu anaponya makovu yetu. Asante Yesu.
Yanawezekana, yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana yote, yote yanawezekana, alipo Yesu, yanawezekana, mambo yote, mambo yote yanawezekana, alipo Yesu,
Yanawezekana.
Alipo Bwana Yesu yote yanawezekana. God is never late. God is never late. Mungu hachelewi. Kiri kwa kinywa chako ukimwabudu Bwana na kumwambia Bwana hauchelewi. Yamkini umetenda Mungu dhambi kwa kusema Mungu umechelewa, kwa kusema nimeomba vya kutosha na Mungu anisikii. Umemhukumu Mungu, umemlaumu Bwana kwa kusema Mungu asikii. Umefanya ambapo ni chukizo mbele za Mungu. Umekosa kuamini vile Mungu anasema. Mungu amesema anakusikia, Mungu amesema anatenda, lakini wewe umesema Mungu hatendi, umesema Mungu hawezi, umesema nimeomba nimechoka, na Mungu hajachelewa, Mungu hajachelewa. Oh, ribaba shakala babosaya, imama shakala baboria, ribaba shakala babosaya, imama shakala babozia. Roho ya kutokuamini ninaikemea kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Imama shakala babosaya, oh, riba shakala babozia. Mwambie Yesu nisamehe roho ya kutokuamini ahadi zako. Ulisema na umesema, lakini mimi kwa udhaifu wangu na kwa unyonge wangu nimekosa kukuamini, nimetia shaka neno lako, nimetia shaka vile umesema. Bwana Yesu nisamehe, Bwana Yesu nisamehe. Oh, rababo shaka rababo saya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nimechagua kuamini neno lako, ninakubaliana na neno lako, ninakubaliana na neno lako. Zakaria akawa bubu kwa sababu alikosa kukubaliana na neno la Mungu. Yamkini kuna pigo umepata baada ya kukosa kukubaliana na neno la Mungu. Unaona kama ni Mungu akusikii, lakini kukosa kwako imani ndio kumeongeza masaibu, ndio kumeongeza matatizo yako. Lakini leo inua imani yako kwa Bwana, inua imani yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, wewe mwenye huruma, ninachagua kukuamini. Haujachelewa, haujachelewa. Wacha adui asikie, wacha hiyo roho isikie, hiyo roho ambayo inakuonyesha kwamba Mungu wako amechelewa. Izungumzie sasa, iambie Mungu wangu hajachelewa. Oh, rababo shaka rababo saya, ninakubaliana Bwana neno lako, kile umeahidi, umeahidi Bwana, unafanya, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Sitaonea haya Injili, maana ni nguvu za Mungu. Oria babo shakala babo saya, lobo sikia rababo shakala babo saya, lobo borobo borobo zia. Baba wapiganie wanao, Baba washindanie wanao. Rababo shakala baboria, lababazaya mashala baboria, lekala babo shaka. Bwana anapigania jamii yako, Bwana anapigania ndoa yako, usichoke. Bwana anapigania biashara yako. Rababo shaka rababo saya. Bwana anakupigania, usikate tamaa, usikate tamaa. Msimamie Bwana kwa utakatifu, mngoje Bwana, mwamba wa wokovu wetu. Mngoje, mngoje, mngoje Bwana. Oria babo shaka rababo saya. Matatizo yako ya kifedha umekuwa ukimtolea Mungu na bado unapitia hali ngumu, usikate tamaa. Simama na vile Mungu amesema ya kwamba dhahabu na fedha ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Oria babo shaka la babo saya, lobo shitoriando lobo soyo yabo zikia rababo shaka la babo saya. Bwana una provide, una provide. You are providing, Jehovah. You are Jehovah Jireh. You are a miracle working God. Ripaposhatalababosaya. Usikate tamaa. Bwana anakutendea huo muujiza. Your miracle is on the way. Rikaboshatalababoria. Makalababo shalababo.
When the Lord blesses you, he brings joy to you and to your surroundings. Anapokubariki, anageuza aibu yako inakuwa furaha, na analeta baraka yenye furaha, maana baraka za Mungu hazina majuto na haziongezi machozi. Usitegemee akili yako mwenyewe, usitegemee njia zako. Njia zako zinaonekana sawa, lakini mwishowe utalia, mwishowe utajuta. Mngoje Bwana, shikilia njia ya Mungu, hata kama inaonekana kuchelewa, italeta furaha, itabadilisha huzuni, italeta furaha. Huzuni yako itabadilika, itakuwa furaha na shangwe, na hata kwa wote wanaokuzunguka Bwana atageuza hali yao kwa sababu ya imani yako ndani ya Mungu. Imani yako italeta furaha hata kwa nyumba yako, kwa familia yako, kwa kanisa mzima. Yuko wapi anayeinua imani yake na kumwambia Mungu wangu, sitakuacha, ninajua muujiza utakaponitendea italeta furaha, italeta watu waokoke, italeta wokovu kwa nyumba yetu, italeta ushuhuda Kimana mzima, italeta ushuhuda Kenya mzima. Rababoshakalababosaya makalabashotorobobozoyo ripa shotorobokoria bakanda. Jehovah God, you are worthy. Unaweza Mwokozi Yesu, unaweza, unaweza Bwana Yesu. Oria baboshanda rababosaya. Yes.
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, weza, weza, Bwana unaweza, unaweza, Bwana unaweza, weza, unaweza, Bwana unaweza, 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 weza, Bwana unaweza, unaweza Bwana.
Kubaliana na neno la Bwana. Kubaliana na neno la Bwana. Wakati unapopitia mambo magumu, kuna sauti nyingi ambazo huzungumza, lakini chagua kwamba sauti zingine zote zitakuwa kelele, lakini sauti ya Mungu ndio utakayoisikiza. Sauti ya Mungu ndio utakayoitii, hata kama haileti maana kwa wakati huu. Sauti ya Mungu ni ya kweli. Neno la Bwana ni la kweli. Kubaliana na neno la Bwana. Kubaliana na asemavyo Bwana juu ya maisha yako. Kubaliana na asemavyo Bwana juu ya kesho yako. Kubaliana na asemavyo Bwana juu ya watoto wako. Kubaliana na asemavyo Bwana juu ya fedha zako. Kubaliana na vile Bwana anasema juu ya afya yako. Kubaliana na vile Mungu anasema juu ya kesho yako. Thank you, Jesus.
Nakubaliana na neno la
Oh yes. Kubaliana na neno la Bwana.
Nakubaliana na neno la
Oh Jesus. Tunapoimba wimbo huo, angalia hali ambayo leo unahitaji Mungu aingilie kati.
Ninaamini Yesu. Ni kweli Bwana. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Mwambie Yesu, nakubaliana na neno lako. Sitachanganyikiwa. Ninaamini neno lako. Napokea muujiza wangu. I receive my miracle. I receive my blessing. Napokea baraka yangu. Napokea baraka yangu kwa imani, naipokea. Hata kama hali haionyeshi itawezekanaje, lakini nakubaliana na neno lako. Nakubaliana na neno lako. Na ninapokea muujiza wangu. Ninapokea baraka yangu. Kemea roho ya kutokuamini. Kemea roho ya kutokuamini. Kemea roho ya kutokuamini. Tubia hiyo roho, tubia, mwambie Mungu, mahali nimekosa kuamini vile umesema, nisamehe Bwana, nisamehe. Usiniadhibu, lakini nisamehe Bwana. Shandarababori abashaka. Jesus, Jesus, Jesus. Glory ababushaka babushaka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bwana anahudumia watu wake. Mungu anakutendea muujiza wakati huu. Unapoinua imani yako, kuna mambo Mungu anafanya katikati yetu. Roho wa Bwana anatembea mahali hapa. Roho wa Bwana anatembea mahali hapa. Kwa imani yako pokea sasa, pokea. According to your faith, may you receive. Pokea kile unachomwamini Mungu kulingana na imani yako kwa Bwana kuhusiana na hali hiyo ambayo inakukera, imekuwa mzigo, huo mlima. Kulingana na imani yako sasa, kwea, kwea, panda huo mlima, penya kwa jina la Yesu. Penya, penya kwa jina la Yesu. Inuka kutoka kwa hilo shimo, inuka, inuka kwa imani, inuka, inuka, usinyong'onyee, inuka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako, pokea baraka yako, pokea fedha zako, pokea, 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 pokea afya yako, pokea, pona sasa, pona sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mpango wa adui unakuwa cancelled, unakuwa cancelled kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ripoti inakuwa cancelled kwa imani, kwa imani, kwa imani. Bwana anaingilia kati. Bwana anaingilia kati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mambo yanabadilika, yanabadilika, yanabadilika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao maadui wanasambaratika kwa nguvu za Mungu, wanasambaratika kwa njia saba, kwa njia saba, wanakimbia, wanatoweka, wanatoweka, wanatoweka. Shalababori ya bashaka. Bwana anakupigania. Vita sio vyako, ni vya Bwana.
Ni vya Bwana. Anapigana hivyo vita sasa. Anapigana. Inua imani yako. Uone Mungu akikupigania, uone Mungu akikupigania. Inua imani yako, inua imani yako. Mungu anajua kupigana vita kukuliko wewe. Anajua, anajua, anajua. Wacha akupigania, umejipigania vya kutosha na umelemewa, haujashinda, umeaibika, umejipigania ukaaibika. Leo inua imani yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, ni wewe nakuachia, nakuachia hivi vita. Mimi ni imani tu ndani yako, ni imani ndani yako. Oh, ribashata la baboria bashata. Maana silaha zetu si za nyama na damu, bali silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Rapo shata la baboria bashata. Mbinu za shetani zinavunjika. Navunja hizo mbinu, schemes of the devil. Mbinu za shetani kinyume na wewe zisambaratike, na zivunja, navunja, navunja. Kila roho ya discouragement nainuka kinyume nayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shamboria bashata la baboria. Yes, Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana tawala, twakuachia utawale. Tawala Roho wa Bwana. Na kuachia utawale, na kuachia utawale. Shanda la baboria. Nikabosaya. Surrender kwa Bwana. Mwambie Roho wa Bwana, na kuachia utawale. Na kuachia utawale. Surrender, surrender, achilia. Achilia, achilia. Achilia, achilia. Jesus. Mwachie Roho Mtakatifu sasa. Mwachie Roho Mtakatifu. Kwa imani mwachie. Kwa imani mwachie. Holy Spirit, we welcome you to come and oh, come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and oh, come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come. Ukiwa katika uwepo wa Bwana, labda uko mahali hapa haujaokoka, hujamwachia Yesu atawale maisha yako, na unasema Mungu ameongea na mimi, nimejua kwamba hajachelewa, ni mimi tu sijampa maisha yangu. Uko mahali hapa na unasema, Pastor, ningetaka kuokoka leo, nataka kumpa Yesu maisha yangu atawale. Inua mkono wako juu, inua mkono wako. Kama ndio wewe huyo ambaye Roho wa Mungu anakuzungumzia na unataka kumpa Yesu maisha yako siku ya leo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono wako juu. Inua mkono juu. Lift up your hand. Inua mkono juu. Unataka kumpa Yesu Maisha yako. Inua mkono wako juu kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. Baba, ni asante kwa sababu ya watu wako. Ninawabariki Mungu kwa jina la Bwana, kwamba wiki hii Mfalme watatembea kwa imani kwa kujua haujachelewa. Asante maana umezungumza nasi Mungu wa milele. Shughulikia watu wako Bwana, na umetushughulikia Bwana, umetutendea miujiza, umenena na maisha yetu. Pokea sifa Yesu. Naomba baraka zako ziambatane na kila mmoja Bwana. Asante Mungu wa milele, wabariki wa mama, wabariki wazee, wabariki vijana, bariki kila mmoja Mfalme katika ibada hii. Neema yako Mungu imuhifadhi mpendwa huyu. Nguvu za Mungu zikulinde katika wiki hii. Utembee katika wema wa Bwana na katika uzuri wa Mungu. Jehova akupiganie, Jehova akulinde juma mzima. Asante Bwana, maana wiki hii itakuwa wiki ya kuona ushindi na kuona majibu ya maombi ambayo tumekuomba leo. Wabariki pia watumishi wako kutoka Nairobi Pentecostal Bible College ambao wametubariki siku ya leo. Tunakupa utukufu Bwana, uwe pamoja nao hata wanaporudi Nairobi leo. Mkono wako wa neema uweze kuwahifadhi na kuwalinda. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema